Kwa hiyo jeshi la polisi kutoa kauli kama hii ya kizushi na ambayo inasababisha taharuki kwa umma ni kauli ambayo tunalitaka jeshi la polisi wathibitishe hii kauli yao, kwa sababu ni kauli ambayo ni jaribio lingine tena la kunyanyapaa viongozi wa CHADEMA, kutufanya kama ni wahalifu, wakati CHADEMA sio chama cha kihalifu. Lakini vile vile tunalitaka jeshi la polisi litoe ushahidi hadharani, kwa sababu kama wanaweza kusema kikao kilikuwa cha Zoom, maana yake wanafahamu hicho kikao na wana ushahidi. Hatujafanya kikao chochote, achilia mbali kupanga haya ambayo wanasema yamepangwa. Moja, tunalaani kauli hii ya jeshi la polisi, kwani ina nia ovu dhidi ya viongozi na wanachama wa CHADEMA. Kama ambavyo walitoa kauli tarehe 10 mwezi wa 8, viongozi wetu wakakamatwa kule Mbeya wakaumizwa vibaya. Kauli hii ina mwelekeo ule ule dhidi ya viongozi na wanachama wa CHADEMA. Pili, tunaiona kauli hii kama mkakati wa jeshi la polisi wa kujiandaa kuvuruga vikao vya ndani vya CHADEMA, ambapo sasa tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna vikao vingi vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaiona ni kauli ya jeshi la polisi kujiandaa kuvuruga vikao hivyo kwa kisingizio kwamba CHADEMA inapanga kwenda kuvamia vituo vya polisi. Wanataka watuvuruge, tusiweze kuandaa wagombea, tusiweze kuandaa mawakala kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mawakala wa daftari la wakazi. Kwa hiyo tunaiona kauli hii inaelekea kwenda kuvuruga vikao vyetu vya ndani vya kuandaa chama kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni mkakati wa polisi wa makusudi wa kuvuruga vikao vyetu. Tatu, tunalitaka jeshi la polisi watekeleze amri ya mahakama ya kuwarejesha wakina Soka na wenzake uraiani. Wasitafute kichaka cha kuhamisha mjadala, kwani utekaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mahakama imewapa amri wawatafute walipo, wawalete uraiani. Tunawataka jeshi la polisi watekeleze amri hiyo badala ya kuanza sasa kutafuta visingizio vingine kwamba CHADEMA inaandaa vijana wa kwenda kuvamia vituo vya polisi. Hafla kuchekesha, wanasema vijana 20. Kama polisi wetu wanaogopa vijana 20, ni wazi kabisa kwamba sasa jeshi letu lilikofika linahitaji lifumuliwe, lisukwe upya. Kama wanaweza wakakaa na kutoa kauli ya kuogopa vijana 20. Nne, tunawataka wanachama wa CHADEMA wasiingie hofu. Kama wana tatizo la kipolisi waende kwenye vituo vya polisi, na tunategemea polisi watawahudumia viongozi na wanachama wa CHADEMA kama wananchi wengine, kwa sababu kauli hii ina lengo la kuwatisha, kuwaogofya wanachama wetu waogope kwenda kwenye vituo vya polisi hata kama watakuwa na jambo la kipolisi. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wasiingie hofu, na tunataka jeshi la polisi liwahudumie kwa mujibu wa sheria na sio kuwanyanyapaa wanachama na viongozi wa CHADEMA kwa kisingizio kwamba wamekwenda kufanya uhalifu kwenye vituo vya polisi.